Ya udhu niwahi msikitini. Kwa sababu adhana ishaadhiniwa sasa hivi, na unavyojua Mwenyezi Mungu anasema mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili funga yako iwe safi na salama, basi lazima uwe na swali. Rakaa zote, basi ile funga inakuwa inaenda vizuri kuliko unafunga tu alafu uende msikitini. Basi nikasema ngoja nichote maji hapa nikiwa na, unajua kipindi cha mvua wadudu wanapita sana madirishani. Sasa ngoja, kuna mdudu alikuwa anapita, wale wadudu weusi tando. Wabaya sana wale, wanang'ata. Wanang'ata. Sasa alikuwa anatoka hapa chini anaenda juu. Nikachukua ndoo nikawa natafuta fimbo nimtoe kabisa kwenye nini.
Kwa hiyo Sheikh Bakari, shehe mkubwa kama wewe, ndio chungulie madirishani mwa watu.
Naam. Naam. Shehe wangu unanikosea. Tena unanikosea pakubwa sana.
Ulikuwa
Mimi shehe mkubwa. Watu wanaiga mfano kutoka kwangu. Unaponiambia mimi nachungulia madirishani, unanikosea. Kwa sababu hichi kitu ninachokifanya mimi ni kitu kikubwa. Fanya kitu cha sunna. Hata watu wa zamani, mitume alikuwa anafanya hivyo, hauwezi kukubali kumuona binadamu mwenzao anaharibikiwa bwana. Wewe unanikosea. Sasa ule tandu angeingia ndani angeenda kwa dhuru watu, ingekuwa ni vibaya. Na ndio maana nikasema nikatumia uwezo wangu Mwenyezi Mungu alionipa, inshallah na kweli yule mdudu ametoka akakimbia kabisa. Hujakutana naye?
Lisemwalo lipo kama alivyotarajia. Nilikuwa tunasikia maneno ya chini chini kwamba Sheikh Bakari una matatizo. Matatizo yenyewe ndo kama hayo. Una mambo fulani mabaya ambayo hayasiwi kwenye jamii.
Sasa
Nimekuona unachungulia madirishani mwa watu. Je, unataka kuiba au unapiga chapu?
wewe ni mpumbavu. Kwa sababu wewe mpumbavu unanikosea mimi. Sasa wewe na redio unasikiza nini? Mchana mzima huu wa mwezi mtukufu Ramadhani unasikiliza redio mziki mziki. Wewe si mpumbavu na mjinga na shetani kabisa wewe.
Shehe, shehe, mimi nimefunga shehe.
Sasa umefunga na unasikiliza redio?
Siwezi kusikiliza mziki wakati nimefunga. Lazima nasikiliza mawaidha.
Mawaidha gani unaosikiliza wewe? Ushetani mkubwa tu una nini? Nyie vijana wa kileo hamuna adabu.
Amina tu, juhudi pia ipite. Watu sio kwa Waislamu wanaitikia amina. Kabisa, idha laqitahu fasallim alayhi, unapokutana
Una lolote wewe, muongo huo. Wewe muongo, unataka tu kunichafua mimi ili uonekane wewe mwema.
Hili jambo
Na mimi nakwambia nitakushtakia kwa Mwenyezi Mungu, siku 40 nitafunga.
sio utanishtakia na Mwenyezi Mungu aliyofanya hapo amekuona.
Shetani wewe.
Shehe gani wewe?
Wewe ni shetani.
Wewe shehe ubwabwa.
Kama mimi shehe baba, wewe shehe pilau. Una lolote?
Shehe mzima ovyo. Nitakuja kumshtakia mkeo kwa mambo uliyofanya.
Nenda zako.
Ina adabu.
Aya, mmefuata nini hapa? Kumekucha tena. Jua likichwa tu basi mmefika barazani. Jua likichwa tu mmefika barazani. Hapa kula hakuna, muondoke.
Shangazi,
Shangazi kitu gani? Shangazi nini?
watu wamekuja
Wamekuja kufuturu wapi? Yaani mtu usipike kitu chako kulokopo kizuri ula nyumbani kwako na mume wako wameshaingia. Nimewachoka.
shangazi, unawakilisha riziki nyumbani kwako inazidi, kosa kuzidi kwa
Hakuna cha riziki nyumbani kwangu kuzidi wala nini, ndio kwanza mimi riziki kwangu inapungua. Hata riziki kwangu haizidi. Baada ya kupika robo nipike nusu. Kila siku ni wanaogopa wao nani? Kwa hiyo nimechoka, muondoke, siwataki, tumechoka. Majumbani kwao wapiki mafutari hao. Wakatafute na hao kama anavyotafuta mume wangu mimi. Kwanza wewe ndio unawaleta wenzako hapa. Mwende mkatafute huko majumbani kwenu.
Nyanyukeni, tokeni muondoke. Mume wangu kama anaogopa kukwambieni, mimi ndo nakwambieni. Hamna haya.
Haya jamani, kuna nini hapa tena?
Jamani kuna nini? Wewe kama unaogopa kuambia, mimi nawaambia ukweli, tumewachoka.
Mke wangu tabia jamani, mashehe karibuni.
Wache waondoke. Majumbani kwao wapiki maftari mpaka kila siku.
Sheikh bwana, karibuni jamani.
Na huyo Juma huyo.
Ah, msiondoke tafadhali.
Akienda msikitini kuwazoa wenzake kuja kufuturu hapa.
Mke wangu hiyo tabia mbaya, mbona tabia mbaya?
Bwana ni tabia mbaya kuliko kuambia ukweli.
Mke wangu, hiyo ni riziki tu, watu wanapata riziki. Tatizo nini? Ukiwa na kitu unashare na wenzako. Lakini wewe tu tabia zako mbaya na kufukuza watu. Maana yake nini?
Ah, wache waondoke.
Mke wangu, hivi ni vitu vidogo.
Ah.
Kula ni kitu kidogo, hii tunapata riziki wote katika mwezi huu mtukufu. Lakini wewe tabia zako mbaya mbaya za kijinga kijinga na kwamba unafukuza watu. Mke wangu, yaani una tabia mbaya mbaya mbaya.
Na tabia yako kwenda msikitini kwenda kuwazoa watu kwa hapa tuwataki, mimi siwataki. Kama mjomba wako anaogopa kuambia, mimi nawaambia tuwataki hapa, siwataki.
Lakini shangazi sio vizuri.
Sio vizuri nini? Sio vizuri nini?
Mke wangu, Mwenyezi Mungu hapendi, unachofanya kitu kibaya sana. Kwa nini unafukuza watu?
Mambo haya usimshirikishe Mungu. Haya mambo unamshirikisha Mungu wa nini? Usimshirikishe hata Mungu. Kipato chenyewe kiko wapi tunachokipata? Kipato chenyewe kidogo, unapika kitu kidogo na hao ndio kuja hapo hapo. Jua likichwa na kuja hapo hapo, waende wakalima.
Analipo kutokana na nia, na wewe madhali umeweka nia ya kutaka kuja kujifunza, basi inshallah kikubwa zaidi ni kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila hali, ili uweze kujifunza na uweze kuelewa unachojifunza, kwa sababu unaweza ukajifunza lakini vile vile usielewe unachojifunza. Ili kuelewa unachojifunza, muhimu zaidi kuonyesha nia, na kuonyesha nia maana yake kuonyesha juhudi. Juhudi yako ndio itakayokufanya wewe uweze kuelewa unachojifunza na uweze kukifanyia kazi. Basi inshallah mimi niseme kwamba kwa haya machache tuweze kuanza darasa letu, hususan katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'ani ndani ya mwezi huu. Ni vizuri zaidi kuisoma Qur'ani kwa sababu kila ukisoma herufi moja unalipwa thawabu mara mbili yake Qur'ani. Lakini kabla ya kusoma kuna dua lake la kuanzia kusoma. Tutasoma dua hilo, Mungu atufungue akili zetu ili mradi kwamba tuweze kuelewa tunachokisoma. Hamna somo gumu katika kulisoma kama Qur'ani, na vile vile hamna somo jepesi kama Qur'ani. Wewe mwenyewe utakavyokuwa ndiyo somo linavyokuwa. Ukiipenda basi inakuwa nyepesi, lakini usipoipenda ukiisoma tu mradi unaisoma vile vile inakuwa ngumu. Kwa jitihada ndio zinakufanyisha wewe ulione somo jepesi. Kwa hiyo inshallah fungua tuanze kusoma.
Sitaki kunitafuta. Huko napotea mimi nataka mimi nionekane mbaya kwa Mungu. Huyu mimi mke wangu, kila sehemu unaoenda lazima mimi nipate taarifa. Wewe unachukua kelele holela. Ah, tafadhali.
Sikiliza nikwambie, subiri.
Wewe nimekwambia amka. Nani amekuruhusu uje hapa? Sheikh, nitakuja kukata masikio yako.
Kwani mtu hajakupa taarifa?
Taarifa ningepata ningekuja mimi hapa. Hebu nyanyuka. Nyanyuka. Nyanyuka nikwambie.
Sasa tatizo.
Tatizo la nini? Sheikh,
Itakiwa uje kiamani basi. Mbona unapanda tena?
toka. Luka. Tena shekhe, nakwambia mara pili. Ukiendelea kunifuatilia, hayo masikio yako nitachukua, nitaenda kufanyia daku. Usitake kuonekana mimi mbaya, nionekane mbaya kwa Mungu bwana.
Sasa shekhe, ya masuala ya dini vinahitaji elimu.
Shekhe nini?
Ndio maana jukumu la kumfundisha mtoto ni la mzazi. Sasa waume kama hao wanakuwa wanaropoka ropoka, mimi nikajua amempa ruhusa mumewe, kumbe.
Afre. Babu, unataka mimi ifungo yangu isihesabike kwa upumbavu wako wewe. Wewe nimekuambia kaa chini hapo. Nimekwambiaje? Kukufundisha Qur'an nitakufundisha mimi. Hata kama sijui nitakufundisha hivyo hivyo. Sitaji uende kwa ule kwanza ule ustazi ana makala, ana mambo kibao ya pumbavu pumbavu. Wewe
Lakini mume wangu, kipi kibaya mimi kujifundisha Qur'ani?
lakini nini? Kujifundisha Qur'an sio kibaya. Kibaya maudhui uliyofanya kutoka hapo mpaka kwenda kule. Na hapo umemwambia nani? Wallahi wa billahi wa tallahi ungeniambia mimi ningekataa. Tena ningekusema sababu kabisa. Ala wewe
Lakini mume wangu, kumbe unajifanya shehe, kumbe na wewe una.
unasemaje? Naifanya siku mimi nitakukata mdomo wako. Umpa. Shetani. Una adabu wewe. Na ukizidi kusumbua na kupeleka kwenu, uende ukale udongo. Wewe Yesu mko mnakula udongo nyinyi. Umekuja hapo unakula vitu mazuri unakuwa mweupe mweupe, unaweza kuleta ujeuri.
Ala. Anza kuniandalia futari hapo, mpumbavu mkubwa wewe.
We Juma. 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 We Juma eh. Vipi mbona umelala hivi?
Shangazi, kichwa kinaniuma sana.
Kichwa kinakuuma na unataka nikutume sokoni sasa hivi ndio unasema kichwa kinakuuma.
Shangazi, sisikii vizuri. Ningekuwa najisikia vizuri ningeenda shangazi, ila kichwa kinaniuma leo, sisikii vizuri.
Ujisikii vizuri nini na kati sasa hizi muda kutaka kwenda sokoni? Uende sokoni. Wewe unasema kichwa kinakuuma. Mbona msikitini unaenda kuswali?
Sababu swala ni bora shangazi. Kitu pekee kinachomtenganisha kafiri na mja ni swala shangazi.
Swala bora unaweza ukaswali wewe bila kula. Mbona msikitini unaenda unainama inama huko unafanyaje hivi bila kula unaweza ukainama inama eh? Hiyo nguvu utaipata wapi? Bila kula uende ukainama inama wewe ndio ukaswali, nguvu utaipata wapi? Baada uende sokoni nataka nikutume hapa tupike mambo ya hospitali, niona sasa kichwa kinakuuma, sijui unafanyaje, unataka kuanza kunitolea haya. Sasa basi wewe kutuma utaki leo hii ndio nachokwambia kuanzia leo. Hapa uli nikipika futari hapa hakuna kula na ole wako uje kumwambia mjomba wako. Uende wapi na kata unakataa? Ujeuri tu. Alafu tuone na wewe. Wapi? Ah, ushafika.
Ah. Basi nilikuwa nakusubiria muda mrefu sana.
Oh.
Ah, njoo.
Vipi mbona unagusa gusa?
Unajua lazima tuangalie watu kaa. Ah, alaikum salam. Naona naenda kuchukua vifaa kidogo.
Eh.
Vipi bwana?
Poa.
Kwa kumbe mimi nakupigia ushafika hapa.
Ndio, na wewe nimekupokelea hivyo.
Sasa tunafanyaje? Yaani mimi sikufichi, kwa kweli nashindwa kuvumilia. Siku ya kwanza chungu cha kwanza kimepita, chungu cha pili kimepita, chungu cha tatu kimepita, nimevumilia. Hii cha nne, jana kwanza sijalala. Yaani jana sijalala. Ilifika kama saa 6, mle muda nakula daku tu. Nakuta mnazi. Huku kuna madafu yataki hata kushuka kila. Sasa nikasema hizi zama ndo huyu shetani anatuvuta au inakuwaje? Nikasema hapana. Nilichokosea mimi sijavunja jungu. Unakumbuka siku ile uko kidogo uko upo vizuri. Nikasema ngoja tuache kwanza. Kumbe sasa ndo mimi nimejitafutia zama. Sasa tunafanyaje? Maana mimi siwezi kuvumilia bwana.
Na Ramadhani.
Yaani ila dhalula.
Hata kama sio kwa Ramadhani mwenzangu.
Sasa mimi nitafanyaje? Nilikwambia wewe tuvunje jungu. Usiku ulikuwa na mimi nisikosea hivi. Sasa mimi najijua mimi kwenye mambo haya nakuwa na mpaka naumwa. Sasa nikakuita kwa maana tufanye jambo moja.
Sasa mimi
Mimi nitafute, yani kama ikiwezekana twende ukanipe kidogo. Yani twende tukaenjoy. Hakuna mtu atatu. Hatu hapa. Tunaenda sehemu ya mbali ambayo watu hatujui. Wewe unaaga unaenda madrasa. Na mimi nitaaga nasema naondoka kidogo, kuna dharura kwenda kutoa dawa kidogo. Bwana. Sijui maana sasa ili mimi niwe vizuri. Sikufichi mpaka mwili wote unakufa ganzi. Unajua vile vitu ukivikosa kwa wakati inakuwa mitihani. Yaani nilichelewa kidogo tu kwa sababu Nilitaka nifanye vitu vingine. Kile akasema ngoja nipigie mpenzi wangu tuje kwani nani atatuona? Kuna mtu atatuona? Tunaingia katika vile tunaingia kwenye vyumba vyetu. Tutaingia sehemu ambayo hii nyumba ya wageni ambao hatujui. Tutafanya kwetu pale saa 11 tutakuruhusu, utaenda kuangalia masuala ya futari, tutarudi nyumbani. Lakini kwa kweli mimi nimeshikwa, yani nipo hapa. Sijui unasemaje?
Wewe umeshindwa kustahimili kabisa na Ramadhani hii jamani.
Ah. Sasa vipi bwana? Kwani kuna mtu atajua? Kuna mtu atajua au utamwambia zie?
Sawa hata kama mtu ajui lakini
Hebu niambie, utaambia mashoga zako au nyumbani atajua? Mimi sisemi. Nimwambie nani?
yaani wewe ulivyoniambia mimi utashindwa kuvumilia Ramadhani, sijui kama utanani kweli.
Ah, ndo kwanza chungu cha nne hichi ndugu yangu kwa kweli. Siwezi. Lakini naomba, yani nimekwama na kuomba sana. Nakuomba sana. Kwa sababu nikwambie hivyo. Yani mpaka mimi yani mwili unakufa ganzi. Hebu niambie, inawezekana? Inawezekana.
Mimi unafanyaje?
Unakufa ganzi kabisa. Nimekupigia simu natetemeka. Sasa huyu anakuja saa ngapi saa ngapi? Mimi yani nimemiss vitu fulani hivi. So hivi vitu tunavyoviongea. Sasa.
Unaanza msikitini?
Yaani kwa nenda hapa nenda msikitini, nenda kuswali kwanza.
Kama hujaenda msikitini kwanza nikupe maneno yako.
Maneno yangu tena. Ah, niambie mama.
Mimi mwanao Juma hapa simtaki, nishamchoka. Simtaki kabisa tena simtaki, nishachoka. Juma au Juma gani kila siku asikii Juma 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 kila siku asikii. Mwanao sasa hivi hapa afuturu hapa, delki hata yale maji hapa Juma anywe. Chochote sasa hivi ninachomwambia yeye hataki. Anachokitaka yeye nini? Sasa mimi nimemchoka, maana nimevumilia nishachoka. Nimemchoka, futari nafanya kazi ya kumwaga hapa nilipo dakika 10 nyingi nimeenda kumwaga futari, poti nimewekea chakula. Nitaka nikuwekee na wewe uje kuona. Mimi namwekea mifutari afu hadi kufuturu manake ni. Kwa hiyo mimi nishamchoka na hapa atoke. Simtaki hata kumuona.
Kitu gani kimfanya mpaka umchoke yule mtoto? Na kutufuturu hapa nyumbani sio kwamba yeye hajapata riziki, labda akapata riziki kule kwenda, kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtu anaweza kupata riziki sehemu yoyote ambako mtu kamuita anapata riziki, sawa. Mimi sioni kama ni vibaya mke wangu.
Mpeleke huko kwa dada yako huko. Ulipomchukua na ndo utapomrudisha huko hapa nishasema simtaki. Kila anachomwambia hataki, anataka nini? Au amekuwa mke mwenzangu sasa hivi.
Mke wangu nakosea unaposema maneno gani unaongea mbele ya watu hapa? Yaani ngali mtu anakuwa anakusikia mke wangu unaongea nini? Eh? Huoni kama unafanya vibaya? Je, angekuwa yule mtoto akasikia maneno kama hayo? Mke wangu, huyu mtoto ni yatima, hana baba hana mama. Ndio tunaishi hapa nyumbani, lakini maneno unaongea maneno makali magumu magumu. Na sasa kitu gani yeye ambacho kimemfanya kitu ambacho tunakiona anazuia hapa kuishi na sisi hapa mpaka mimi mwisho nikomtoa? Huoni kama unafanya vibaya? Huoni kama unamwonea mtoto wa watu? Huoni kwamba yeye akisikia hilo anajisikia vibaya zaidi? Shida nini mke wangu?
Kwa hiyo namuonea, na maana mimi nikimtuma yeye ndo asiende, ndo namuonea. Kwa hiyo Juma huyo nimnunulie kula, nimpikie, kila kitu nimfanyie, hata nikitaka kumtuma nani katalie.
Mke wangu unafanya vibaya. Sio vizuri unafanya hivyo. Hebu tafadhali usifanye hivyo.
Ndo simtaki aondoke. Ndo simtaki aondoke. Aondoke kabisa, mimi sitaki.
Mke wangu ataenda wapi mtoto wa watu?
Kwa dada yako, mpeleke huko kwa dada yako. Kwani mwanzo yako panakaa kwa shangazi yake? Mrudishe huko huko, mimi simtaki hapa.
Basi mke wangu, nimekuelewa. Lakini unafanya hivyo sio vizuri. Sio vizuri hata kidogo. Basi mimi nimekuelewa mke wangu. Lakini tabia zako sizipendi na sio nzuri, hampendezi mtu hizo. Mimi naomba niende msikitini.
Wewe nenda, lakini ndo nakwambia. Na masala nilokuambia hapa uyafanyie kazi. Sio uyadharau. Yatima yatima, wamekopo ya mayatima wangapi huko takopo yeye bwana.
Arrahmani rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Wadau wadau ya Ramadhan, wadau wadau ya Ramadhan, wadau wadau ya Ramadhan.
Siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim.
Ah, mama, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naona unapata neno la Mwenyezi Mungu unalipatia, unalisoma vizuri mchana wa mwezi mtukufu kama huu.
Si unajua.
Mashallah.
Amin.
Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Amin.
Na ndio maana mimi Mwenyezi Mungu kanifanyia wepesi sana. Leo nimeamka asubuhi najikuta tunataka kutoa toa dawa. Nikaamka asubuhi nikatia uzo vizuri, nikavaa kanzu yangu, nikaingia kwenye vijiwe vyote vya wale vijana wanaokaa wale wengine wanakabakaba, wengine wanavutavuta zile nini, moshi umejaa vichwani mwao.
Mungu akuzidishie mwanangu, Mungu akuzidishie.
Nikaenda kutoa inshallah tena kabisa, tena Mungu anifanyie wepesi kabisa.
Akufanyie wepesi katika dawa zako.
Sasa kitu kimoja nilivyotoa dawa pale, nikasema kuna dawa moja nimeibakisha kwa ajili tu ya Mama Huseni na mwanawe Huseni, kwa sababu
Karibu mwanangu, karibu sana.
Mwenyezi Mungu anasema Muislamu ndugu yake ni Muislamu.
Inshallah.
Sasa nikasema hii dawa siwezi kuimaliza yote, lazima nilete hapa. Dawa yangu kama ifuatavyo. Najua mama unapika futari. Unapika futari lakini haijachangamka. Kipindi ambacho mwezi mtukufu wa Ramadhani pia unapofuturu, basi ile futari iwe mujarab. Kuna tambi, kuna katresi, kuna nini kachumbari, sijui kuna nyama ya kuku, vitu vingi vingi, kuna uji mzuri, maziwa. Lakini wewe futari yako mama unapika miogo. Tena miogo ilikuwa mikavu. Imezidi sana, utatia nanasi, itarejea kidogo. Alafu sasa imezidi kubadilisha ni viazi vitamu. Kitu ambacho hata mimi sisemi kwa ubaya, labda ndio vojaliwa. Lakini kwa nini mwanao Hussein Ali afuturu hapa? Yule mzee bwana ametuteua sisi watu watatu, mimi, shehe mmoja anaitwa Mori na mwingine pale kwa ajili ya kufuturu, kwa sababu tunafanya kazi kubwa sana kuipigania Uislamu. Anatuita pale kila ifikapo jioni tunaenda kufuturu. Sasa mwanao wenyewe maneno ya Kiswahili anasema anatia shobo kwenye futari ya watu pale. Ile futari tumehesabiwa sisi watu watatu. Anakuja tena, nisikilize, ikisha adhiniwa adhana tu, bora aende msikitini. Msikitini aende, anawahi pale. Sisi tunakuta sha tenga kila kitu. Futari yenyewe imekuja vifutari vya kizungu hivi. Mara hapa kuna nini? Ukipiga tonge nne tu imeisha. Mwanao anafanya libeneke. Inaniuma sana. Sasa nikasema nisiongee mimi, nije kukwambia wewe umwambie mwanao.
Hapa hapo tunaumbuana, umekuja kutoa dawa, kuja kuumbuana.
Yaani yule mtoto aliposikia tu kama yule bwana anafutulisha. Msikitini aende. Adhana ikiadhiniwa yupo pale tunamkuta
Aendi msikitini.
Anze kwenda msikitini. Anakuja tu kutubania riziki pale kwenye futari. Na sisi hatushibi. Mimi nikasema siwezi kuwa mnafiki. Mimi nafunga unaona jua kali natembea kwa mguu, naenda kuwapa watu dawa. Natakiwa nile nishibe nifuturu. Sasa wewe futari bora angekuwa upiki futari. Futari ya miogo ipo, ya viazi, uji wa nini usijui unapika uji nini? Kwa nini asifuturu kwako? Hiyo tabia mimi siipendi. Siipendi. Mwambie Hussein mwanao, mwambie. Tutakuja kushikana mikono kwa mzee pale. Oh.
Lakini mwanangu, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani popote unafuturu suna.
Hakuna cha mwezi mtukufu bwana. Nisiongee ukweli. Hizo suna ndio
Hata mimi hapa napika futari ya muhogo. Sisemi kwamba napika futari ya muhogo kwa ajili ya mimi na mwanangu. Unasikia? Napika futari ya muhogo hata mpita njia kama anapita ananikuta ninafuturu, ina maana namkaribisha.
hakuna mtu atakuja kwenye futari yako ambayo unapika futari.
Anafuturu.
Raha ya futari uwe na futari nyingi nyingi.
Lakini
Wewe ndio maana Hussein anakukimbiza. Hussein huyo kafika. Vipi ndugu yangu Hussein? Allahu akbar. Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Bakari.
Mama nakwambia huyu kijana kwanza Mwenyezi Mungu anakupenda.
Inshallah.
Nikisema hivi Mwenyezi Mungu nilikuwa nakuzungumzia kwa maneno mazuri, maneno ambayo Mwenyezi Mungu anapenda, anasema kwamba Muislamu ndugu yake Muislamu.
Kabisa.
Na uzuri wa hayo nikazungumza kitu kimoja. Mwezi mtukufu ukisha tu basi upate hata mke wa pili.
Inshallah.
Utengeneze zile sunna za Mtume. Mama, huyu mtoto ana adabu sana. Nitaenda mimi nitagharamia kila kitu. Tutaenda Tanga, kwa sababu Tanga kule wanaongoza sana kuwa na vigori wazuri wazuri.
Shehe bwana.
So mikoa mingine wana sasa mimi nitakuletea mwanamke kutoka kule.
Mimi napenda maneno yako wewe shehe.
Utachagua mwenyewe, atoke Handeni, atoke Lushoto, atoke Korogwe, atoke Pangani, wote utamtaka. Utaoa mke wa pili. Mama yangu.
shehe,
Kwanza cheki mlivyokuwa mmefanana na mwanao. Mnavutia. Hiyo ndo maadili. Watoto wa Kiislamu na naam.
Shehe, naomba mueleze ule ujumbe ulioniachia mimi. Si uliniachia ujumbe? Si uliniachia uliuacha ujumbe nimwambie mwanao hivi hivi, si ndio? Sasa ule ujumbe bahati nzuri amefika mwenyewe. Nikimweleza mimi wakati wewe umetoka, naweza nikaongeza chumvi, Na chumvi, sijui uongo, sijui kusema nini katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani hautakiwi. Ba, kwa sababu amekukuta, bora umueleze mwenyewe zile salamu ulizoniachia mimi.
Sheikh Bakari,
Naam, nilikuwa namwambia mama
mbona unaonyesha mbadilika sura yako mama baada ya kuongea?
ngoja ni mama, ngoja nikupe ule ujumbe baada ya kumwambia kwamba unahitaji wewe uoe mke wa pili. Nikasema kwanza uje kuniazima kitabu cha fiqh. Maana nataka nikatoe darasa kidogo hapo kwa
Kitabu cha fiqh
nipate pate kidogo kuongeza vitu.
umepata.
Unajua mwezi mtukufu Ramadhani natakiwa tusome Qur'an kama mama anavyosoma hapo. Kwa hiyo niazime kwanza hicho kitabu cha fiqh. Si ndio hivyo mama?
Sio hivyo. Ule ujumbe, yale maneno ulioni dawa uliotoka huko kaja kusema Mama Huseni leo nakuja kukupa dawa. Dawa yenyewe inahusu mwanao. Ukaanza ile dawa ile kunipa ile dawa ile ya mwanangu ile. Ndio nataka umpe mwenyewe kwa ulimi, kwa mdomo wako.
Nikasema naam.
Sheikh Bakari, mbona inaonyesha sura yako tofauti?
Kwa sababu nimetembea sana kwa mguu afu jua kali. Nilikuwa natoa dawa. Nikasema dawa nisimalize, nikamkuta mama yangu. Kwanza mama Mwenyezi Mungu tuseme inshallah Mwenyezi Mungu amfanyie pesa.
Mama, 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 mama. Mbona unaona kama unazunguka mbuyu? Eh? Mnazunguka mbuyu, amuongee kitu ambacho kipo.
Sheikh Hussein, labda mama saumu kali mchana unajua inawaka kweli kweli. Mimi mwenyewe tu hapa natetemeka. Saumu leo bwana na hii mama inafikiri itakuwaje? Kwa hiyo kwanza mama ningekuruhusu uende.
Mimi sijachanganyikiwa.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani lazima uongee kitu straight, kitu kilichonyooka. Unafiki unafiki, kuzunguka zunguka sio jambo zuri shehe, haipendezi. Mama, kitu gani?
Sasa sikiliza, kama anashindwa kukwambia huyu, mimi nitakwambia mwanangu. Huyu shehe wetu ni shehe mnafiki sana.
Ni
Alivyofika amefika vizuri sana. Yaani amenipa maneno hata mimi mwenyewe nilikafarijika rohoni kwangu. Sasa mwishoni huku ananiambia, wewe huko nimetoa dawa kwa wavuta bangi, kwa vijana, kila kitu. Sasa dawa ya mwisho nakuja kukupa wewe mwanao. Sisi Shehe Mtima pale ametuchagua vijana kama wawili, watatu, wanne ambao tunapita kutoa dawa wapi? Mitaani kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwanao anakuja kudowea futari yetu.
Mama, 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 Sheikh Bakari,
Alafu wewe mwanangu unavotoka hapa nyumbani unaenda msikitini, hauendi msikitini, unaenda kuandaa pale. Hawa wako msikitini, wanavyorudi wao wameshaandaa, wanakukuta unafuturu.
mama anejua juu ya hilo swala ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Mimi unaniachia hapa, unaniachia mimi na mkeo, mkwe wangu anapika, tunafuturu wawili. Wewe unaniambia kwamba Shehe Mtima anafuturisha. Mama mnyinyi msione kimya, Shehe Mtima kule anafuturisha watu wengi. Kumbe wewe umejiingiza tu, walichaguliwa mashehe wanne.
Sheikh Mtima pale katoa kama swadaka mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, pale kwake anafutulisha. Sasa kama anafutulisha, watu wote tukitoka msikitini tunaenda pale kufuturu, na watu wote ambao wanawahi nyumbani kwao wamechelewa, muda wa kufuturu ushafika, wanawahi pale kufuturu. Kwa hiyo kufuturu pale mimi dhambi
unajua nini?
nini? Sheikh Bakari,
Kuna astaka.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Wewe ni shehe ambaye tunakutegemea. Unaona? Na mimi siwezi nikasema swaumu nimefunga, nimeamua kwa mimi mwenyewe eti nichanganyikiwe kabisa niseme maneno ya uongo. Unaona? Huu ni mwezi wa toba.
Kweli kweli.
Miezi 11 umefanya uongo, umesema uongo huko, umbea nini nini. Huu ni mwezi wa toba, natakiwa mwezi wa kutubu. Ni wa kusema haki. Tusome Qur'ani, tuseme haki, yani tuyafanye mema. Lakini katika mema, miongoni mwa mema sio yale ulioniambia mimi wewe. Mimi kama mwanangu ninaona kama ni ya ukweli, kwa sababu mimi nafuturu na mkwe wangu tu hapa.
Anafanya vizuri, ninakuja kufuturu na mkwe wangu tu hapa, alafu yeye futuru hapa anasema mimi nafuturu kwa Shehe Mtima.
Bakari,
Naam, naam.
Sasa wewe unasema anakupombonya, mimi
Naam.
mrudie Mungu wako.
sipiki futari mzuri, lakini unajikuna pale unavyojiweza katika mwezi huu mtukufu.
Mimi nilichosema mimi kweli kweli mtukufu Ramadhani.
Mimi naweza nikala futari ya viazi na muhogo hapa, nikafuturu ugali na bamia, lakini si nimefunga.
Na nikasema mama futari yako nzuri. Na nikasema mama futari yako nzuri, futari nzuri sana, futari ya miogo kwanza ndio nguvu.
Ulini futari yako wewe mbaya na nini?
Wa alaikum salam shehe wangu.
Wa alaikum salamu mwanangu.
Shehe wangu si kwema.
Tatizo nini Sheikh?
Yaani hapa unaona machozi yanalengalenga kwa mbali. Kwa sababu bora umefika wewe utakuwa mtetezi wangu. Ama bwana mimi nimetoka kutoa dawa hapo mtaani, nikuta vijana vijana. Sasa bahati nzuri au bahati mbaya nikashikwa na haja ndogo, nikasema jamani ndugu zangu. Nyinyi ndugu zangu katika imani wananinyima hata kwenda haja ndogo.
We she mnafiki sana, she Bakari mnafiki sana.
Nikasema kweli hapa nimekaa na wasomesha jamani nisaidieni mimi niende haja ndogo.
She, unajua huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Alafu sikiliza.
Hawataki.
Sio kitu
Sikiliza.
Mbona unafanyia hivyo?
Sikiliza, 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 unasikia?
Tumsikilizeni shehe.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza. Hiki kitabu ni cha Mwenyezi Mungu.
Bora hata tuende chooni unipeleke.
Hiki kitabu ni cha Mwenyezi, hiki kitabu ni cha Mwenyezi Mungu.
Na nyie Mungu atawalani. Mungu atawalani nyinyi.
Inshallah.
Kama sisi tunasema
Mtu na mamake nyinyi sio watu nyinyi.
Inshallah.
unafiki, kama sisi tunasema unafiki inshallah.
Inshallah.
Lakini nasema hivi, Mungu akusamee maana hujui utendalo.
Ila hiyo tabia sio nzuri.
Mungu akusamee wewe mwanangu. Yaani kunidhalilisha huku, kunidhalilisha huku kuanzia leo. Futuru hapa nyumbani. Umenidhalilisha sana, mimi nimejisikia vibaya mpaka yani kichwa chote kinalewalewa mwanangu. Hii funga ni ya wote, matajiri na masikini. Sisi kama kwa umasikini wetu tuna futari moja. Rizika na hiyo futari moja mwanangu. Sawa mwanangu?
Wewe, njoo hapa. Mbona unapita tulikuwa wapi?
Nimetoka huko kwa mama.
Wewe njoo, unaenda wapi? Mke wangu.
Uko nafungua pochi langu vipi? Hilo pochi linakuhusu?
Kwa mimi ndo nauliza hilo pochi na nusu. Kwani kanunua nani?
Kwani si la kwangu au la kwako?
Kanunua nani?
Wewe.
Sasa mbona unauliza linanihusu?
Si la kwangu au?
Huu ndio upuuzi gani huu?
Dawa hizo.
Dawa mpata wapi?
Za rafiki yangu.
Za rafiki yako. Kwa nini na kwa nini kaweka kwenye pochi lako na dawa za rafiki yako?
Pochi ya yana ndo nimemwekea mimi.
Usitaki kunichezea akili zangu. Unaniambia ulikuwa kwa mama yako, si ndio? Tena umetoka bila idhini ya kwangu mimi mumeo. Sasa hivi unasema tena umechukua hizi dawa kwa rafiki yako. Usiponiambia ukweli, nitakupa talaka yako. Ndio unanichanganya akili zangu. Unanichezea akili, si ndio?
Kwa si nimekwambia dawa za rafiki yangu au?
Kwa hiyo unaamua kunijibu mimi shortcut hivyo, si ndio? Twende kwa rafiki yako.
Kwa si nimekwambia dawa za rafiki yangu au?
Twende kwa rafiki yako wewe. Usiponiambia ukweli, nakupa talaka yako.
Na dawa za kwangu mume wangu.
Ulikuwa kwa mama yako, mara sijui akakupa rafiki yako, ulikuwa sijui ulikuwa kwa rafiki yako, mara hizi dawa za kwako. Kwa nini unashindwa kuniambia ukweli? Unani wewe mwanamke.
Hizo dawa za kwangu nienda kwa mganga, maana ndio namuona.
Wewe ndio kwa mganga, kwa nini usiniambie? Unasubiri mpaka nikitoka ndio unaenda kwa mganga? Ulikuwa na nia gani?
Napo nimegafirika kukwambia unisamehe.
Wewe nitakupa talaka yako. Nitakupa talaka. Twende kwa mganga.
Nisamehe mume wangu.
Twende kwa huyo mganga. Nikusamee nini? Unanitania mimi?
Tulieni, mmekuja kwa mtaalamu, tulieni. Tulieni sasa.
Wewe.
Wewe. Asalamu alaykum.
Kwa hiyo mke wangu umekuja kwa mganga mtaalamu mwenyewe Bakari.
Wewe na mtaalamu.
Huyu si Bakari, sio Bakari huyu.
Mimi ndio Sheikh Bakari. Sheikh kabisa mpaka msikiti. Kwanza nani alikwambia mimi wewe ndio mimi?
Ndio wewe mganga na umenipa dawa.
Eh? Ah, kanikosea. Mimi ujue nisikilize.
Msinichezee akili,
Nimekuja kwako na umenipa dawa.
Mimi kweli?
Ndio wewe.
Kwa hiyo umenipa mimi nisikilize, nilikuwa nimelala, sijui amenivalisha hii kwa nimekuta mimi Sheikh Hussein, Sheikh Hussein.
msinichezee Bakari, Bakari, Bakari. Kwa hiyo umeamua kumwongopea mke wangu kwa wewe ni mganga na kuchukua dawa kumweka sehemu za sio.
Hakuna kitu kama hicho. Sisi mama yetu alipokuwa ametuzaa tulikuwa alisema sisi tulikuwa mapacha.
Bakari,
Mmoja alikuwa mjini. Sasa mimi sijui labda amenitengeneza.
huyu sio
Kwanza umenikuta nimekaa au nimesimama?
mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani. Nilijua shehe wangu utachukua Qur'ani msahafu na kusoma Qur'ani,
Ndio. Nianze kusoma Qur'an.
lakini wewe unafungua kilinge na kuwadanganya
Sio mimi, sio mimi, sio mimi ndugu yangu.
alo ni mbele ya macho yetu.
Alombele machoni. Ni she nani? She nani?
Sasa hivi umekuwa mganga, si ndio?
Sio mganga.
Na kumwingilia mke wangu kwa njia ya ushirikina.
Wewe kweli ndio mimi jamaa. Tafadhali. Wewe msema kweli. Kul haki wa inkana mura. Ni mimi.
Ndio wewe.
Sasa shekhe tafadhali
Mke wangu anathibitisha hakika ni wewe.
sasa nisikilize, haya mambo yasifikie mbali shekhe. Mambo ya fedheha. Lakini mimi najishangaa nimekujaje tu. Sijui mazingaombwe. Kuna watu wananichezea shekhe. Mimi nitafunga siku 40. Mungu awaadhibu. Haiwezekani kunifanyia mimi upumbavu kama huu. Eh? Sio vyangu hivi.
Sheikh Bakari, hiki kienge chako mimi nitakivunja.
Naam, ndo mimi. Sio cha kwangu shekhe, vunja. Tena toa. Asubiri upumbavu hapa. Tena mimi nikimkamata shemeji na sui shemeji. Shakumtiani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liirafi Quraish irafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-ba'id alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Malik. Shangazi. Shangazi. Shangazi, tatizo nini? Tatizo nini shangazi? Shangazi. Nini? Nisikilize basi shangazi. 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 Ah, shangazi nisikilize. Shangazi. Shangazi. Shangazi.
Mwangalie vile. Kusoma utasoma yeye, ujue kusoma yeye. Wamesema wangapi na hajui kusoma, tunaona hapa hapa. Ndio ujifanya wewe upate thawabu, upate kitu gani? Thawabu utaipata eh. Watu wamesali hadi misikiti inabomoka.
Sitaki tena mahusiano na yeye.
Unamwacha sababu
Ndiyo mama, ila kitu ambacho amekifanya sio. Unaziona hizi dawa hizi? Umeona? Ona hii mama, ona. Upuuzi gani ambao anafanya? Usi upuuzi huu. Nimefika nyumbani sijamkuta. Nampigia simu, simu yake haipatikani. Anarudi namuuliza ulikuwa wapi, ananiambia alikuwa kwa rafiki yake.
Nafungua pochi lake nakuta hizo dawa zake. Namuuliza hizi dawa upata wapi? Ananiambia hizi dawa za rafiki yake. Baada ya kumbana ndo ananiambia hiyo dawa alienda kufuata kwa mganga. Mganga wenyewe tulivyoenda kwa mganga ni Shebakali.
Shebakali. Shebakali huyu huyu.
Shebakali huyu mama. Alafu leo hii anakuja naomba msamaha. Hizo dawa akatengezewa na Bakari, akamwambia aweke sehemu za siri.
Astaghfirullah, astaghfirullah,
Mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani.
astaghfirullah.
Bakari ashapita na huyu.
Astaghfirullah.
Kuanzia leo mimi mwanamke mama basi. Basi kabisa yashanifika hapa. Mengi ananifanyia ila ya hii kwa mganga na mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani anadiriki kuenda kwa mganga. Basi nimechoka kabisa.
Kwa hiyo unataka kufanya nini?
Naachana naye. Kwani kwangu anakosa nini?
Unaachana naye?
Kwani kwangu mama huyu anakosa nini?
Mwanangu, unavotaja neno kuacha au talaka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, sio mwezi mtukufu wa Ramadhani, yaani neno talaka, mbingu na ardhi inatingishika. Ina maana mnavooana Mungu anachukia kitendo cha kuachana. Leo wewe Ramadhani kama hii mwanangu, unataja neno nani kuacha, unataka kuacha mke?
Kwa hiyo mama, wewe umependa huyu kutembea na Bakari au umependa kitu ambacho mimi nimefanyiwa? Uone kwa ananidhalilisha mke wangu. Twende ukachukue vitu vyako uondoke. Mimi nilishachoka. Sina msamaha na wewe. Acha na mambo ya kujiliza.
Nisamehe mume wangu, sirudii tena.
Kwa hiyo nachukulia msamaha ndio kitu rahisi sana. Twende ukachukue talaka yako na vitu vyako uondoke. Mimi na wewe full.
Nisamehe mume wangu, sirudii tena.
Twende nyumbani ukachukue talaka yako.
Nisamehe mume wangu.
Mwanangu, ulienda kwa mganga, ulifuata nini?
Mama atakuta vitu vyake nje.
Unaumwa. Kwa nini usimwambie mume wako, mume wangu mimi naumwa mwili, naumwa hiki, naumwa hiki, hospitali nimeenda imeshindikana, tufanye njia gani? Hata mimi mwenyewe ungekuja kuniambia mwanangu nakupenda.
Hapa shoga yangu aje. Abebe begi lake aondoke. Nimemchoka, nimemshiba hapa. Na anavungangania kukaa hapa kwa sababu anajua mimi tena sinapika vizuri na mjomba wake nampikia vizuri. Anakula vizuri. Kuondoka mtoto yule hataki. Ana roho ngumu sijapata kuona. Lakini ataondoka mizalimu hivi mjomba wake hayupo, ataondoka shoga yangu. Namsubiri hapa.
Hai, suna mtihani huu.
Na mtihani shoga yangu na nataka aje hapa ndo nimpe lizigo aende kwa shangazi yake, maana na mjomba wake hapa unavyoona hayupo. Kwa hiyo yule bwana yule atoke hapa nibaki peke yangu. Maana kanishiba yupo hapa.
Ai. Mtu wenyewe ndio huyu.
Ndio huyo shoga yangu nilikuwa nakwambia. Haya bwana, beba begi lako hili uondoke. Nimekuchoka, nilikuwa nakusubiri tu, sijui mwenyewe umeenda msikitini, sijui wapi. Kwa hiyo mzigo huo, ubebe mzigo wako uondoke.
Shangazi, kwani shangazi, mimi nitaenda wapi shangazi? Kwa shangazi kule na chumba kimoja tu. Na chumba hiko hiko analala yeye mewe na mwanae mdogo shangazi, nitaenda wapi?
Asalo kwambia la chumba kimoja akashindwa kulala na ndugu yake nani? Eti shoga yangu wewe ndugu yako unashindwa kulala naye kuliko na chumba kimoja. Hata chini si unamuweka, analala hata chini. Nenda kwa shangazi yako huko, nimekuchoka toka.
Nakuomba kama nimekuuzi, kuna sehemu nimekukera shangazi, naomba unisamehe. Nakuomba shangazi, sina pa kwenda shangazi. Wewe ndio tegemezi langu pekee.
Una pa kwenda, si unaenda kwa shangazi yako, una pa kwenda utakwenda wapi?
Shangazi yangu maisha yake magumu sana shangazi kule.
Mwenye maisha rahisi nani? Mimi mwenyewe na maisha magumu hivyo hivyo.
Sawa shangazi, basi nakuomba angalau mwezi huu mmoja nimalizie shangazi, mwezi huu wa Ramadhani peke yake. Nikimaliza shangazi nitaondoka na kuahidi shangazi.
Nenda kwa shangazi yako, nimekuchoka. Sasa mimi mwangu ananitumia hela hapa, ndio nikae tena nianze kukupikia. Mimi mwenyewe hapa sifungi. Nipo peke yangu na tumbo langu moja tu na ulihesabia.
Nikirushiwa hela ndio kaza kutumia na wewe, wewe umekuwepo nani? Unanitafutia hela kula, toka bwana. Unanichefua ujue. Unanichefua manake mimi nishaongea nishakwambia lakini naona unielewi. Sijui unatakaje.
Basi uondoke.
Utoke uondoke, beba zigo lako uondoke. Beba begi hilo nenda kwa shangazi yako. Hata chini enda kakulaza, hata barazani enda kakulaza, mtajua yenyewe. Kumshukuru kamshukuru babako na mamako kaburini ukifa na yeye.
Nakushukuru sana. Mungu akipenda tutaonana shangazi.
Kwendaga huko.
Dada, huyu ni rafiki yangu. Na hapa amefukuzwa nyumbani kwao na shangazi yake. Shangazi yake kamfukuza. Sasa nilikuwa naomba angalau tumstiri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu hapo alipo haitakiwi ende shamba. Hapa mjini tena hana pa kukaa, kwa sababu shangazi yake ndio alikuwa anamtegemea. Kwa hiyo ameshamfukuza. Kwa dadangu nilikuwa naomba tumstiri rafiki yangu, kwa sababu ni Muislamu, ni Muislamu mwenzetu. Nilikuwa naomba tumstiri, tumsaidie. Ndio angalau hata mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Basi insha Allah atakaa hapa, sio uko nyumbani.
Nashukuru sana. Asante sana.
Mwenyezi Mungu afanye wepesi, kaa hapa mpaka Ramadhani iishe. Insha Allah, sema dada, mimi naondoka. Basi tenda zako, karibu sana.
Sana, nashukuru sana dadangu.
Haya basi, mimi natoka niko jikoni.
Haya, sawa.
Muda wa swala umefika jamani,
Kweli.
mmelala tu
Dada, nakushukuru sana kwa kutuamsha. Maana ibada ndio kitu pekee Mwenyezi Mungu alitushushia.
kweli
Na hakika ya swala ndio inomtenganisha mja na kafiri.
kabisa. Mkiona somo mmewapanda, mnachukua Qur'ani mnasoma, sio mnalala tu. Mimi nimetoka sokoni kwa haraka haraka nije kuwahi kuswali, kumbe nyewe mmelala tu. Haya, amkeni basi mwende masjidi.
Sawa dada. Kweli.
Haya.
Nashukuru dada.
Ah.
Mama Hussein.
Vipi mwanangu?
Hussein yuko wapi Mama Hussein?
Hussein yupo ndani.
Naomba nitie, no. Hussein.
Imekupata nini mwanangu? Hussein! Hussein! Hussein!
Naam mama.
Ah, sheha anakuita hapa. Kuna nini?
Vipi mama?
Hussein.
Kuna nini?
Hussein kaa hapa. Kaa hapo Hussein ndugu yangu.
Kuna nini mwanangu lakini?
Kwani kuna sehemu nyingine ya kukaa mpaka
We kaa hapa, kaa hapo hapo kwanza, kaa hapo hapo kwanza. Hussein kaa hapa.
Shebakali.
Hussein, mimi binadamu, mama yangu mimi binadamu. Nakosea, sijakamilika. Kama kuna sehemu yoyote, kama kuna upande wowote niliwakosea, mama yangu, naombeni mimi mnisamehe. Hussein, naomba mimi unisamehe kwa sababu sikujua hivyo vitu ambavyo nilikuwa navifanya.
Shebakali.
Mama yangu, nimekuletea unafiki mkubwa.
Shebakali. Shebakali. Pole, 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 pole kwa leo kukuta. Pole, pole, pole.
Asante Sheikh Hussein, lakini Sheikh Hussein, mimi nilikuwa mmoja wa watu ambao nilikuwa nakufanyia unafiki, nakufanyia vitu vingi Sheikh Hussein.
Shebakali. Mimi mbona nishasamea hayo Shebakali?
Hata mimi nilishakusamehe. Tangu siku ile nilishakusamehe, nilikuombea dua kwa Mungu akusamehe, kwa maana ulikuwa hujui utendalo mwanangu.
Mimi Mungu
Mimi siwezi kuweka kinyongo kwa kitu kama kile.
kanihukumu. Ndugu zangu, Sheikh Hussein, nakuomba kuanzia leo, kwa hichi kitu nilichokifanya mimi najuta na nitatubu kwa Mungu.
Mimi mbona nishakusamea Shebakali?
Mama yangu, nipo chini ya miguu,
Nimekusamehe mwanangu, nimekusamehe.
nipo chini ya miguu, naomba nisamehe.
Nimekusamehe, nimekusamehe, nilikusamehe toka siku ile. Yaani ndivyo ilivyo.
Bakari.
Mimi nilikusamehe, nilikusamehe mwanangu.
Shebakali.
Sasa nilikuwa
Sisi hatuna kinyongo na wewe. Wewe mwanadamu bwana, sio malaika kwamba eti huwezi kukosea.
nashukuru. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Yalishapita yale. Ni kweli.
Mimi nilikuwa siamini kama malipo hapa hapa duniani. Nilikuwa siamini kabisa kama malipo ni hapa hapa duniani. Leo nimeamini. Mtenda dhambi utavuna dhambi tu. Kilichotokea leo ni simanzi na ni aibu na ni fedhea kubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu.
Ha?
Na nilichokifanya au dhambi kubwa niliyotenda kwa Mwenyezi Mungu mchana wa leo mwezi mtukufu wa Ramadhani, nilienda na wiki, kuna dada fulani nilienda naye nyumba za wageni mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na siku hii ya leo
Nyumba za wageni unamaanisha guest?
na kafariki huko huko
Inna lillahi wa inna ilaihi.
huko huko. Mke wangu ajui, ndugu zangu ajui, nyinyi ndio watu wa kwanza mnaojua. Naombeni mnisaidie, naombeni mnisaidie. Mimi sitoweza kurudi nyumbani, hii aibu. Mimi naondoka sasa mdogo mdogo, niende sehemu yoyote mpaka hii aibu ifichike. Na kuomba Sheikh Hussein, uende kwa mke wangu kamwambie kila kitu. Mimi ndo sababu hivyo vitu, unafiki, umbea, ushenzi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Najuta, najuta. Mimi naomba tu niondoke Sheikh Hussein, mama yangu.
Mwanangu, mwanangu sikiliza nikwambie. Wewe ni binadamu, binadamu wote hakosi kukosea mwanangu. Yaani sasa unapotaka kusema uchukua hatua hiyo, utawaweka nani nyumbani?
Mimi siwezi kubaki. Mama yangu, mimi siwezi kubaki mama yangu. Sheikh Hussein, nakuomba.
Unarudi lini sasa?
Mimi sijui hata nitarudi hapa, je, sijui mimi nafanyaje mama. Sheikh Hussein, naomba ukamwambie kila kitu mke wangu. Naomba.
Odi. Odi mndani. Odi.
Ah, alaikum salam. Vipi hapa?
Ha?
Ah, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Sawa. She, ila mguu huu niko na mhitaji Juma.
Ah, Juma eh?
Kwa sababu nina habari kidogo ambazo sio nzuri.
Okay. Ah, okay. Ngoja basi nikuitie.
Sawa.
Shehe, asalamu alaykum shehe. Aeni shehe. Shehe nakuona uko vizuri kabisa. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani kama hivi shehe wangu.
Alhamdulillah. Nashukuru.
Karibu lakini ndani shehe.
Ah, siwezi kwenda kupata kwa shehe. Mguu huu nimekufuata wewe. Shehe wangu, na habari ambayo sio nzuri kuhusu shangazi yako.
Ah. Kuna nini?
Ah, amekutwa gesti amefariki.
Shikamoo mama. Sijambo, sijui huko. Ah, huku mama hata sio salama. Eh? Mama ni aibu tupu. Eh, yaani huku kuna matatizo makubwa mamangu, yaani nashindwa hata jinsi ya kuanza kukuelezea. Maana ni aibu imenikuta mwanao mama, aibu. Hata sijui uso wangu nitauficha wapi mama hapa mtaani. Mume wangu, yaani mama, usishangae mimi muda wote tu mimi hapo nitafika nyumbani nitakuja kukuelezea vizuri. Yaani ni aibu, yalionikuta huku ni aibu makubwa. Mama, kuongea kwenye simu haitoshi na siwezi kueleza kwenye simu kwa sababu sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Yaani mpaka nakwambia ni aibu, mama, ujue ni aibu kweli mamangu. Na ndio maana nakwambia muda wowote mimi nitafika hapo. Nitakuelezea kila kitu, ila mama sikufichi. Yaani mama, mimi leo leo tu mama nitafika. Yaani leo leo, maana nataka kesho mbali. Leo leo mimi nitafika. Yaani leo leo mama mimi nitafika huko. Haya, sawa mama. Haya, tutaonana baadaye.